Kuna swali dakika tu hapo hapo, kuna bidi tufanye tambihi. Tutatoa mfano mwingine uko dhahiri sana, uko wazi sana, lakini acha tuanze na huyu. Yeye wakati wake alikuwa anavaa kilemba anazungusha. Alikuwa anavaa kilemba anazungusha kama jinsi wanavyovaa watu wa Umani, watu wa Imarati au Tabligh. Walikuwa wanavaa kilemba wanakizungusha. Sasa hivi Saudia wanavaa kilemba kama jinsi nilivyovaa mimi, yaani kwa matamshi kwa wazi kama kilemba cha kama ushungi wa wanawake, kama ushungi wa wanawake. Sasa hivi sasa Saudia wanafunga kama jinsi mimi nilivyofunga. Mtu akisema mimi nafuata sunna ya Mtume kuacha kuzungusha kilemba, nafuata sunna ya Mtume, tunamwambia hapana, sio sunna. Tufura kuja baadaye. Sio sunna ya Mtume swalla salam. Sunna ya Mtume ni kuvaa hivyo gisi nchi yako navaa. Kwa hiyo nchi yote utaenda ukawa katika ile nchi unaishi katika ile nchi, inabidi ufuate ada ile nchi. Mfano ukienda kuishi Imarati, ukawa mtu wa Imarati, shekhe wa Imarati, usivae kama jinsi unavyovaa wa Saudia, inabidi uvae kama wa Imarati unavyovaa, kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukienda Saudia sema mimi nitavaa kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume, au jinsi wa Imarati wanavaa, Dubai wanavaa, Oman wanavaa, vaa kama Saudia. Kwa hiyo hapa yale mavazi ya Kiislamu, mavazi ya Kiislamu nchi yote utakapoenda, sunna inakuwa ni kuvaa jinsi unavyovaa wale. Sawa? Kanzu, kilemba, kofia ni mavazi ya Kiislamu. Sasa yale mavazi ya Kiislamu yako sampuli tofauti. Popote utaenda katika mavazi ya Kiislamu, vaa hivyo jinsi unavyovaa. Sawa? Kinyume na mavazi ya kikafiri. Mavazi ya kikafiri hayo unajua ya khalifu, yani maana mtu asifahamu hivyo. Kuna baadhi ya watu walifahamu masala vibaya. Ya lazima mtu afuate ada. Kwa mtu akienda kwenye vijiji vya kikafiri anasema lazima tuvae suruali na shati, tuvae kofi, tupige ulimi. Kanzu ni vivazi vya Kiarabu, vivazi vya Kiarabu vya Kiislamu. Vivazi vya Kiarabu vya Kiislamu. Ama suruali na shati tuseme kama ni haramu kuvivaa, inajuzu kuvivaa kwa sababu ni vivazi asili yao vimetoka kwa makafiri. Ni vivazi asili yake vimetoka kwa makafiri. Na kila mtu tuache dalili, nishawahi kutengeneza masala yako kwa dalili nyingi. Dalili tu ya kiakili, dalili ya kiakili. Kama kanzu ni kivazi cha Kiislamu, dalili ya kiakili. Umevaa kanzu umeingia kwenye baa, au fasi yoyote utapita tu, upite umevaa kanzu. Mtu akikuona anasema nani? Ni Muislamu. Lakini kuna watu wanatoka hoja wanasema, bwana hata baa za Warabuni wanaingia na makanzu, wale si Waislamu. Wote ni Waislamu ndio maana. Ukienda Dubai pale utakutana na watu wako wanakunywa pombe kwenye kabare na makanzu, ni Waislamu wote. Ndio ile ada ya Waislamu, maana yake wanavaa ile nguo yao ya Kiarabu ya Waislamu. Sawa. Kwa hiyo nukta yote ya ulimwenguni kinyume na Warabuni, fasi yote utakapoenda, hata Warabuni pia ukivaa kanzu watu tunajua kama ule ni Muislamu. Ama Warabuni ndio iko dhahiri sana, kwa sababu wote ni Waarabu, wote ni Waislamu. Pasenti ndogo ya Waarabu si Waislamu, pasenti ndogo. Nikikusudia Saudia hasa. Kwanza Saudia ukitazama kwenye takwimu hakuna kafiri. Kwanza sharti yao sijui kama shaka itoa hivi, sharti ya kupata pasipoti ya Saudia uwe Muislamu, ukiritaji unafukuzwa. Na Dubai pasenti takriban 100% ni Waislamu. Na nchi zingine Kuwait nadhani hivyo, Katari nadhani hivyo, labda Masri pako pasenti fulani ya makafiri, lakini si zaidi kama wanavaa kanzu, labda wale mapadiri kanisani, lakini kivazi cha Kiislamu cha kanzu kinajulikana ni kivazi cha Kiislamu. Huwa ukivata sehemu yoyote tu, hata kafiri, salamu alaykum, salamu alaykum, anakutolea salamu. Kwa hiyo kivazi cha Kiislamu popote utakapoenda, ukiona wanakivaa kwa sampuli fulani, ukivaa ndio sunna. Mfano kama Nigeria wanavaa mabubu. Ukienda kwenye nchi ya Nigeria ukaishi unavaa mabubu na wewe.
Kwa sababu ni kile kivazi kinaashiria cha Uislamu, japokuwa Nigeria kuna makafiri wanakivaa, lakini Nigeria nchi ya Kiislamu kwa sababu majority ni Waislamu, kwa sababu akida katika akida za Ahlus-Sunna wal Jamaa, nchi ambayo iko na Waislamu wengi ni nchi ya Kiislamu, kinyume na akida za makhawarij wanakuambia nchi ya Kiislamu ni mpaka wahukumu kwa kitabu na sunna. Lakini sahihi hata nchi na hukumu kinyume na kitabu na sunna, hiyo ni nchi ya Kiislamu maadamu Waislamu ni wengi. Kwa hiyo suruali na shati ni vivazi vimekuja kuja kutoka makafiri Ulaya. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanavaa suruali na kanzu, hapana suruali na shati. Sikumbuki hadithi walivaa suruali na shati wakati wa Mtume, sikumbuki. Nakumbuka tu suruali na kanzu au vishuka viwili kama vile vya hija. Na Waislamu wakaenda hivyo wanapokezana vile vivazi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo ikabakia ni kanzu. Kuna watu wanatoaga hoja, sasa kama kanzu ni kivazi cha Kiislamu kwa sababu Mtume alikuwa anavaa kanzu ya Kiislamu, sasa na leo tuvae nani? Tuvae vile vishuka vya hija. Vile vishuka vimeisha, hawavivai tena Waislamu. Tunaenda pamoja na ada ya Kiislamu. Ingekuwa wakati wa Mtume ingevaa hivyo vishuka, lakini ile ishaisha ile ada. Sawa. Kwa hiyo ukivaa suruali na shati tukwamika umepata dhambi. Hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu. Tukwamika umepata dhambi ni haramu, inakubalika. Lakini ukitaka kujifananisha na Waislamu, ukawa Muislamu kabisa, ukawafiki ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama ya Kiyama, watu watakuwa wanasalimiana salamu za mjuano. Yaani mpaka mtu anamjua ndo amtolea salamu. Hii hadithi inahakikika leo. Mathalan tazameni huko Ulaya. Hivi ukipita huko Ulaya utamjua Muislamu. Hasa tuvae masuruali na mashati sio, tutajuana. Ni mpaka ule mtu unajua msikitini. Salamu ya mjuano. Lakini mimi nikuhakikishie nikivaa kanzu, yaani napitaga mjini watu wengi wananitolea salamu, watu wengi ambao siwajui. Si unaona? Kama ni kivazi cha Kiislamu. Hii tu moja inatosha kama kivazi cha Kiislamu. Yaani kivaa tu kanzu kapita kila mtu, salamu alaykum, salamu alaykum. Lakini kuna wakati nikienda kucheza mpira mfano, au nikitoka karibu sikuvaa kanzu, tukutana Waafrika kwa Afrika. Unajua wengi ni wazungu, Afrika kwa Afrika. Tunatizamana, huyu anazidi dana, tunatizama, nitamtolea salamu. Anaweza kuwa ni Msomali, mtolee salamu sababu Somalia majority ya wengi ni Waislamu, lakini anaweza kuwa labda ni Ethiopia, huyu wanafanana na Somali, yani mpaka mnashindwa kutolea salamu. Mtu akijikaza tu asalamu alaykum hivyo, lakini ukivaa kanzu mtu hana kwa hana no asalamu alaykum, ametulia, au kofia ya Kiislamu asalamu alaykum. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ni sunna ya kwanza. Na sunna nyingine wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wanafanya mfano, Sheikh Abdurrazzaq ametoa mfano mwingine kama zina njia tatu mfano katika kitabu chake kiitwacho Sharh Shamail Muhammadiyya, akasema unakutana watu wanachukua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa anaacha nywele nyingi, alikuwa anaacha nywele nyingi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anakuja anasema kuacha nywele nyingi, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaacha nywele nyingi, sunna ya Mtume. Sheikh Abdul Razzaq akasema la, tumekutana kina Ibn Baz, wakina Albani, wakina Ibn Uthaymeen, mashekhe wetu, mara wananyoa mara wanaacha. Kwa hiyo sunna ni kufanya kama gisi tulivyokutana mashekhe wetu au gisi tulivyokutana ada yetu. Kwa hiyo ukifika sehemu ambapo wana ada ya kuacha manywele, nawe yaacha. Ukifika nafasi ambapo wana ada ya kunyoa kipara, unanyoa kipara. Hatusemi ni lazima. Sio lazima. Yaani maana yake ukitaka yani kuboresha zaidi, ukitaka kuboresha. Wa illa masala tukiyatazama kwenye nyanja nyingine tutaenda, je, kanzu ni sunna? Kilemba ni sunna? Tukitazama kwenye nyanja nyingine kilemba, kanzu sio sunna. Tukitazama kwenye nyanja nyingine. Lakini wako wanazungumzia kwenye nahia ya mtu kuigia Mtume jinsi alivyoishi. Pia hata kwenye nywele nyingi tukitazama kwenye nyanja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nyanja nyingi. Baadhi ya watu hadithi wakasema kila kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alichokifanya cha kimaumbile ni sunna. Wakasema kuacha nywele nyingi sunna.
Na sisi tumekutana nyumbani kwetu, wazazi wetu wanaacha nywele nyingi na sisi tukawa tunaziacha. Tunataraji tupate thawabu kutoka kwa Allah tabaraka taala, kwanza kwa kujifananisha na wazazi na kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwarabu aliwahi kuimba akasema, man shabaha aba madhalam au kama qala, atakayefanana na baba yake hajazulumu. Ukifanana na baba yako hujazulumu hata kidogo, na ukifanana na mama yako hujazulumu.